Katika tukio la ufunguzi, tunatambulishwa kwa mzee asiye na makao anayejulikana pia kama Hobo, ambaye anasafiri kwa treni. Baada ya muda, anashuka kwenye gari la moshi na kuingia katika mji uitwao Hope Town, ambayo ina alama ya kukaribisha iliyofunikwa inayosema Skamu Town. Baadaye, Hobo anaonekana akitembea mitaani, akisukuma gari la ununuzi lililojaa vitu mbalimbali vilivyotupwa. Wakati huo huo, anakutana na msanii chipukizi wa filamu akirekodi pambano la mtaani. Mtengeneza filamu anakaribia Hobo na kumpa $10 ili ajiunge na pambano hilo. Hata hivyo, Hobo anampuuza na anaondoka. Wakati anaondoka kidogo, ghafla anasikia sauti ya huzuni nyuma yake. Anapogeuka, anamwona mtu anayeitwa Logan ambaye uso wake umejaa damu, huku akiwa ametundikwa tundu la shimo shingoni na mikono yake ikiwa imefungwa. Logan anakaribia watu kadhaa mtaani kuomba msaada, akidai kuna mtu anayemfuata, lakini kwa bahati mbaya hakuna anayetaka kumsaidia. Muda mfupi baadaye, gari nyeupe ya kisasa iliwasili. Logan anamgeukia Hobo kwa usaidizi, lakini Hobo anapuuza ombi lake na kuendelea na safari yake. Kwa wakati huu, lori dogo linatoka bila kutarajia na kugongana na gari lake la ununuzi, kusababisha kutawanyika kwa mkusanyiko wake. Kufuatia hayo, mwanamume anayeitwa Drake, aliyevalia suti nyeupe, anatoka kwenye gari, akifunua bunduki iliyowekwa kwenye mkanda wake. Sambamba na hilo, wana wawili wa Drake, Slick na Ivan, wanashuka kwenye gari la kisasa na kumwita Logan msaliti. Logan anafichuliwa kuwa ni mdogo wa Drake, lakini uhusiano wao ni mbaya na kuvunjika. Umati unapotazama, Slick na Ivan wanamshika Logan kwa mikono na kumburuta kwenye bomba la maji taka lililo karibu. Walimsukuma kwa nguvu kwenye shimo na kuacha mwili wake ukining'inia ndani, huku kichwa chake kikibaki juu ya ardhi. Kisha, kwa njia iliyopotoka, Drake anahutubia watazamaji kana kwamba ni sehemu ya hadhira, na anamchukulia Logan kuwa mgombea mwenye bahati. Anaamuru kila mtu kutazama onyesho na kuweka waya wenye michongo kwenye shingo ya Logan, kuunganisha mwisho mwingine na gari la kisasa. Baada ya hapo, anaamuru Slick kuanza show, na mwisho huharakisha gari kwa kasi ya juu. Matokeo yake, kichwa maskini Logan ni kutengwa na mwili wake. Baada ya zogo kuisha, Drake anarudisha kichwa nyuma na kutoa onyo kwa kila mtu, wakisema wanaweza kuwa mshiriki wa onyesho lao la bahati. Wakati huo huo, Hobo hukusanya vitu vyake kutoka kwa kikapu chake cha ununuzi na kuendelea kuzurura mitaani. Njiani, anakutana na pawn shop na anaona mashine ya kukata nyasi ambayo inashikilia shauku yake. Walakini, baada ya kusoma bei ya $49 na senti 99, anashusha pumzi na kuondoka. Usiku huo huo, Hobo anasimama kwenye njia akiwa ameshikilia ishara isemayo, "Nimechoka na ninahitaji pesa kwa mashine ya kukata nyasi." Kwa bahati mbaya, kikundi cha vijana wasio na adabu wanamkaribia na kumtemea mate bila heshima kwenye ishara yake. Baada ya muda, Hobo anamwona Slick akitoka kwenye gari lake la kisasa na kuingia kwenye jengo. Akiwa na shauku ya kutaka kujua, anamfuata yule jamaa ndani na kugundua kuwa wanachama wa genge la Drake wanatesa na kumtesa kuwa watu katika mchezo unaofanana na ukumbi wa michezo. Huku Hobo akitazama kila kitu kutoka kona, Slick anaanza kumsumbua kijana anayeitwa Otis ambaye anadaiwa pesa. Kuona hivyo, mwanamke anayeitwa Abby anaingilia kati, akimtaka Slick kumwachilia Otis kwa kuwa yeye ni mtoto tu. Kisha anaondoka, lakini Slick anamshawishi kuandamana naye hadi kwenye chumba kingine. Akiwa na ahadi ya kumlipa vizuri, Hobo, ambaye alikuwa akitazama kwa makini matendo ya Slick, anawafuata kimya kimya. Mara tu ndani ya chumba, Slick na Abby wanaanza kumbusu. Walakini wanakatizwa wakati mtu aliyefunika uso anapopita kwenye mlango wa gereji. Yuko hapa ili kumteka nyara Abby na kumuuza kwenye soko la biashara. Lakini kwa bahati Hobo anafika kwa wakati na kumsimamisha mtu huyo. Hii inamkasirisha Slick na kumfanya atoe kisu na kumtishia Hobo. Lakini dhidi ya uwezekano wote, mwombaji mzee anampiga nje kwa kumpiga na mfuko wa sarafu. Kisha anampeleka mtu huyo katika kituo cha polisi na kumtupa kwenye dawati, akiwataka maafisa hao wamkamate. Si hivyo tu, Hobo pia anasisitiza kuzungumza na mkuu wa polisi, hivyo anaagizwa kusubiri katika chumba cha mahojiano. Mara baada ya afisa wa polisi wa ngazi ya juu kuingia ndani ya chumba hicho, Hobo anahimiza kuchukua hatua kali, hatua dhidi ya wahalifu wote katika jiji hilo, akieleza kuwa hali inazidi kudorora. Afisa huyo anakubali wasiwasi yake, lakini anafichua kuwa karibu maafisa wote wa polisi ndani mji ni marafiki wa Drake, hivyo kwenda kinyume naye haiwezekani. Akisema hivi, afisa ghafla anabadili tabia na kumnyooshea bunduki Hobo. Wakati huo huo, wana Drake nao wanafika eneo la tukio na kuanza kupiga Hobo. Slick hata anachonga neno skamu kwenye kifua chake. Baada ya hapo, maafisa wawili wa polisi walitupa kikatili Hobo kwenye pipa la takataka. Katika onyesho linalofuata, Abby anajaribu kufanya mpango na mteja kwa ajili ya usiku. Hobo aliyejeruhiwa anapomgonga, akiona hali yake ya kusikitisha, anampeleka nyumbani na kumtunza majeraha, hata kumruhusu kulala nyumbani kwake. Asubuhi iliyofuata, Hobo huenda kwa mtengenezaji wa filamu yule yule kama hapo awali na kukubali ofa. Anakubali kwa hiari mfululizo wa vitendo vya udhalilishaji, kama vile kuvunja chupa ya glasi juu ya kichwa chake na kutafuna vipande.
Baada ya kupata pesa za kutosha, anatembelea tena pawn shop ile ile na kuamua kununua mashine ya kukata nyasi. Lakini ghafla, kundi la majambazi watatu wanaingia kwenye duka na kumchukua mwanamke na mtoto wake mateka. Kisha wanamtishia mwenye duka kuwakabidhi pesa zote. Kushuhudia yote haya, Hobo anakasirika sana na anaamua kuchukua mambo kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hasira ananyakua bunduki kutoka kwa rack iliyo karibu na kuwafyatulia risasi majambazi hao mmoja baada ya mwingine. Baada ya msukosuko kumalizika, Hobo anatambua kwamba Hopetown inahitaji sana haki. Kwa hilo, anabadili mawazo na kuamua kununua shotgun badala ya mashine ya kukata nyasi. Kuanzia wakati huo na kuendelea, Hobo anaanza dhamira isiyokoma ya kuwaondoa wahalifu wengi, kuanzia na mtengenezaji wa filamu. Akiwa na bunduki yake, anaendelea na jitihada zake kwa kumlenga pimp, muuza madawa ya kulevya na mlawiti aliyevaa kama Santa Claus. Kwa kila kitendo, anakuwa mlinzi wa kuleta haki kwa wale ambao wamewadhulumu watu wasio na hatia. Habari za ushujaa wake zilienea upesi katika jiji hilo na kuvuta hisia za wahalifu hao kwa hasira. Drake anarusha runinga na kuwashutumu wanawe kwa kumruhusu Hobo kutoroka na kuwadhalilisha Slick na Ivan. Kwa hivyo waliamua kuondoa Hobo na kumfanya baba yake ajivunie. Katika onyesho linalofuata, akina ndugu walipanda basi la shule na kuua bila huruma watoto 14 wakitumia mrushaji moto. Katika onyesho lingine la ukatili, kituo cha televisheni kinaibiwa wakati wa matangazo ya moja kwa moja. Tangaza na kumuua mwenyeji kwa kumsifu Hobo. Kisha akina ndugu wanaendelea na matangazo ya moja kwa moja na kutoa tisho la kutisha kwa watazamaji. Ikiwa hawataua watu wote wasio na makazi katika mji, watoto wao wenyewe watapata hatima sawa. Katika kukabiliana na tishio hilo, mauaji ya kutisha ya watu wasio na makazi ya mji huo yanafanyika. Hata huku polisi wakihusika katika vurugu, kukiwa na mzozo huu, Abby yuko njiani kuelekea nyumbani wakati maafisa wawili wa polisi walipomkaribia. Mmoja wao anaamua kumlipua usiku, lakini anakataa mashauri yake na kukimbia. Afisa aliyekasirika anamfuata na kumtia kona karibu na jalala. Anajaribu kumpiga, lakini baada ya muda Hobo anaingia na kumpiga risasi afisa huyo kwa bunduki yake. Kisha anajitolea kumfikisha Abby nyumbani. Walakini umati mkubwa unawakaribia na kumfanya Abby atoe mpango haraka. Anaficha Hobo kwenye gari la ununuzi na kumfunika na mabaki ya afisa aliyekufa. Mpango huo unafanya kazi na wawili hao wanaweza kupita kwenye umati bila kutambuliwa. Baadaye kidogo, wanafika kwenye makazi ya Abby na Hobo hatimaye anashuka kwenye gari. Kwa bahati mbaya kwake, Otis, ambaye yuko karibu, anawaona na kuwajulisha haraka ndugu wa majambazi. Katika ghorofa ya Abby, Hobo hushiriki wazo lako la kuanzisha biashara ya kukata nyasi. Anataka kujiepusha na vurugu na kushinda pesa yenye heshima. Kwa kushangaza, Abby anaunga mkono wazo lake na anakubali kumsaidia. Wawili hao kisha wanaamua kuukimbia mji wao na kuanza maisha mapya pamoja. Hata hivyo, mipango yake inakatizwa wakati Slick na Ivan wanafika kwenye ghorofa na kuingia kwenye chumba cha Abby. Ivan huumiza Hobo kwa kutumia viatu vyake vya kuteleza kwenye barafu. Wakati Slick akimfuata Abby, anamkunja ukutani, lakini analipiza kisasi kwa kunyakua kipande cha glasi na kumkata usoni. Kwa bahati mbaya, hii inamfanya Slick kuwa na hasira zaidi, na kwa kitendo cha kulipiza kisasi, anachukua msumeno na kuanza kuumiza shingo yake. Wakati huo huo, Hobo anafanikiwa kutisha Ivan akimpiga na kifaa cha umeme. Kusikia mayowe ya Abby, anakimbilia kumsaidia na kumshikilia Slick kwa mtutu wa bunduki. Mwisho anajaribu kutangaza kutokuwa na hatia, lakini Hobo haisikii chochote na anampiga risasi sehemu ya siri. Katika ghasia hizo, Ivan anapata fahamu na kukimbia, lakini Hobo hana muda wa kumwinda. Badala yake, anampakia Abby kwenye gari lake na kumpeleka hospitalini. Wakati huo huo, Slick amejeruhiwa vibaya, anawasiliana na baba yake na kumjulisha hali. Simu inapokatika, anafikiria kuna basi linalowaka ambalo Hobo alimfungia ndani na kumwacha afe. Lakini kwa kweli, yeye hufa kwa sababu ya upotezaji mkubwa wa damu. Kwa upande mwingine, Hobo anafika hospitalini na kumtishia daktari kuokoa Abby. Wanatii mara moja kwa hofu na kuanza kumfanyia upasuaji. Drake anaomboleza kifo cha mwana wake mpendwa. Anaamua kuajiri kikundi cha mapacha wenye silaha wanaojulikana kama Rip na Grinder, wanaojulikana kwa pamoja. Siku iliyofuata, Abby anapata fahamu kumpata Hobo kando yake. Anamkabidhi ua dogo la chungu kama kumbukumbu na kujiandaa kuondoka. Abby anajaribu kumzuia akisema kwamba hawezi kutatua matatizo yote ya ulimwengu na bunduki yake pekee. Lakini Hobo anasema tu, hilo ndilo ninalojua. Anapoondoka, anasimama kwenye wodi ya wajawazito na kuchukua muda kuzungumza na watoto wachanga, akionyesha wasiwasi yake kwa mustakabali katika jiji ambalo ni ndoto hai. Anatarajia watakuwa na kuwa kama kina Hobo wengi wenye bunduki, lakini kuwa bora zaidi kuliko yeye. Muda mfupi baadaye, kikundi hicho kiliingia hospitalini na kumchinja bila huruma kila mfanyakazi katika njia yao. Kusikia machafuko hayo, Hobo anakimbilia kwenye chumba cha Abby na kukamatwa. Hatimaye wakamweka kwenye shina na kumsafirisha hadi kwa Drake, ambaye ana mpango wa kumua hadharani. Wakati Abby anagundua kwamba rafiki yake wa pekee amekamatwa, anaamua kuanza kazi ya uokoaji.
Kituo chake cha kwanza ni Pawn Shop, ambapo anaunda silaha yake mwenyewe kwa kuchanganya shoka na bunduki ya Hobo na kugeuza mashine ya kukata nyasi kuwa ngao. Anapojitayarisha kuondoka, anakutana na umati ukimuuliza ikiwa hana makao. Bado wanafuata maagizo ya Drake na kutafuta kuwaondoa watu wote wasio na makazi katika mji. Walakini hii inamkasirisha Abby tu na kumfanya kuhutubia umati kwa shauku, akitoa hotuba ndefu ya kutetea haki za watu wasio na makazi. Tukio hilo kisha likaingia mtaani, ambapo Drake anatangaza show yake mpya kwa umati uliokusanyika. Mapacha humshika Hobo, huweka kifuniko cha shimo shingoni mwake na kumwangusha ndani ya shimo ili kumuua, kama walivyomfanyia Logan. Lakini kabla ya mchakato kuanza, Abby anafika kwenye eneo la tukio na kumshikilia Ivan mateka. Anadai kwamba Drake amwachie rafiki yake, lakini cha kushangaza ni kwamba mwanajeshi huyo mwenye moyo baridi anamuua mtoto wake mwenyewe, akimwita aibu kwa familia yake. Baada ya hapo, Grinder anamfuata Abby, huku Rip akijiandaa kutekeleza Hobo. Hii inajenga sana hali ya wasiwasi chini ya macho ya umati. Kwa bahati nzuri, dhidi ya uwezekano wote, Abby anafanikiwa kuua Grinder kwa kutumia silaha yake ya mwiba. Pia anafanikiwa kukata kamba inayofunga shingo ya Hobo na kumuokoa kutokana na kukatwa kichwa dakika ya mwisho. Kisha Drake aliyekasirika anamkamata Abby na kumkata mkono kwa ukatili kwa ngao ya mashine ya kukata nyasi. Lakini licha ya jeraha hilo, anapigana akimchoma mara kwa mara Drake na mfupa wake wa mkono ulio wazi. Kisha anakimbilia kumwachilia Hobo, ambaye kisha anaelekeza bunduki yake kwa Rip na kumlazimisha kurudi nyuma. Baada ya hapo, Hobo anamsogelea Drake na kumnyoshea bunduki yake. Wakati huo huo, polisi wanafika kwenye eneo la tukio na kumwomba Hobo atoe bunduki yake. Walakini wenyeji, wakichochewa na ujasiri wa Abby, walishirikiana na Hobo na kugeuza bunduki zao kwa polisi. Kwa msaada huu, Hobo hatimaye anamaliza utawala wa Drake kwa kupeperusha kichwa chake. Hii inapelekea polisi kumpiga risasi Hobo. Wakaaji kwa kujibu waliwafyatulia risasi polisi. Filamu inaisha kila mtu akiwa ameawa papo hapo, huku mayowe ya Abby yakisikika kwa mbali sana. Tafadhali jisajili kwa kituo kwa filamu kali zaidi kama hizi. Asante.